She's always so, how do you say this word? Diana Rose. She's very kind and she goes straight to the point. I like her a lot. Mama Novi, it's Mama Novi. Ukiona replacement wako utaheal. Guys, life has to move on, yeah? I need 10 ladies. Come on now. Ebu rudi kwa Dwanzi. Msitusi watu huko please. Salimia kama Malisafi kadogo. When she wakes up, I'll bring her. Ubaya yenyu mtanigeuka siku moja nikiwakosea mwanze kutusi mtoto wangu. Eh? Umegoma kunipandisha. Nani huyu kweli? The comments are too many. They're just flying by. I can't really see anyone. Hebu tuone Novi. Akiamka nitamleta. Na siku nitawakosea munigeuke mnitusie mtoto. Eh? Ni kidogo tu hivi munigeuke. Eh? You know you guys don't have any loyalties. Eh? Sahii kitu itasema kunihusu. Eh?
Dog, nimeona dog.
So I won't bring her. I won't bring her. Thank you. Uko na degree mbili? Yeah, guys, I have a degree in French, Bachelor of Arts in French. Please. Kama unataka translator in any public address, whatever, I can translate French really well.
Cheche Kofisa.
Flag ya Canada iko wapi? I sent it to my sister. She's in Canada.
Hello.
Umegoma kunipandisha. Nani?
Are you ready to sing?
Mtanigeuka Nyota Ann. Mtanigeuka nyinyi. Hamnanga loyalty. Eh? Aki bibi Malisafi uko mrembo jamani. Thank you. Thank you Munira Bright. Eh? Don't up someone you don't know. Okay, I was only gonna up Chloe Dream Girl. She said she wants to teach me something.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So you wanted this badly? No, no one ever wants something badly like that. It just comes to you and you have to speak up. Hajui kutumia microwave. Ah, mtamfunza tu. Malisa. Eh? Kizungu yako?
Hii ndio ulikuwa unataka.
Aliweka sufuria. Diana Rose amekutetea sana kwa live ya Nana. I like Diana Rose. She's always so, how do you say this word? Diana Rose. She's very kind and she goes straight to the point. I like her a lot. Mama Novi, it's Mama Novi. Ukiona replacement wako utaheal. Guys, life has to move on, yeah? I need 10 ladies. Come on now. Ebu rudi kwa Dwanzi. Msitusi watu huko please. Salimia kama Malisafi kadogo. When she wakes up, I'll bring her. Ubaya yenyu mtanigeuka siku moja nikiwakosea mwanze kutusi mtoto wangu. Eh? Umegoma kunipandisha. Nani huyu kweli? The comments are too many. They're just flying by. I can't really see anyone. Hebu tuone Novi. Akiamka nitamleta. Na siku nitawakosea munigeuke mnitusie mtoto. Eh? Ni kidogo tu hivi munigeuke. Eh?
Munige, you know you guys don't have any loyalties. Eh? Sahi kitu itasema kunihusu. Eh?
Dog, unaona dog.
Sawa, I won't bring her, I won't bring her. Thank you. Uko na degree mbili? Yeah, guys, I have a degree in French, Bachelor of Arts in French. Please. Kama unataka translator in any public address, whatever, I can translate French really well.
Cheche Kofisa.
Flag ya Canada iko wapi? I sent it to my sister. She's in Canada.
Hello.
Umegoma kunipandisha. Nani?
Are you ready to sing?
Mtanigeuka Nyota Ann. Mtanigeuka nyinyi. Hamnanga loyalties. Eh? Aki bibi Malisafi uko mrembo jamani. Thank you. Thank you, Munira Bright. Eh? Don't up someone you don't know. Okay, I was only gonna up Chloe Dream Girl. She said she wants to teach me something. Ulitoa wapi Malisafi? I don't know. I also have a degree in sociology. Mtu anauliza degree ni moja. I have a degree in French and sociology. Yeah. Mi nimesoma, msinione hivi. Kusoma nayo nimesoma. I'm a very bright girl. Humble, humble me anakuzoom. Anasema nini? Ignore questions about your baby daddy. Unafanya kazi gani? Currently I'm in business, but I'm looking for a job. Yeah, courses nilifanya. I wasn't really serious about my courses, but nitachukulia serious. No, come on now. Degree in French. Yeah, there's Bachelor of Arts in French. You can check it up. Someone is asking. Kama kuna Shira, there's a degree in French, yeah. You can do it at Alliance or you can do it at a university. It's your choice.
Mpe nani? Kape kashi.
Express entry in Quebec. Okay, let me follow you. Kaylin.
Sasa hiyo tu iko kichwa
Yeah, let me follow you. Basi wacha mfanyikazi kwa nyumba. No, I didn't carry her, you guys. Her dad was sick, actually. It's just that her dad was really sick. She had to go home. Ça va? Oui, ça va. Where is Malisafi?
Thank you for watching.
You want me to up him?
Like, share, and subscribe.
Anitusi.
See you next time.
Mbona ulikuwa unataka kuua?
Goodbye. Au revoir.
Twangla.
Mtoto ni nani?
Twangla anakuwatch na sudo. Hiyo nyumba kila mtu uko na sudo kama 50, eh? You zoom, zoom, zoom. Don't play. Hata mimi nitaenda kumchungulia na sudo yangu by the Ulichapa Madiaba na mwiko. Come on guys. Hiyo ni kuletea mtu chira. Ufai kuchapana na mwiko. Eh. Hiyo ni chira. Alisema uko na masudo. Sudo lazima, sudo lazima. Mtu asikukataze kutengeneza sudo.
Niuliza.
Utarudi lini? I don't know. Hiyo ni mambo ya nyumbani. Guys, let me tell you one thing. No one ananitishia mimi. Unaona? If it's meant to be, it's meant to be. So hakuna threat yoyote kwangu. Hakuna. Hakuna kabisa. It's evident unampenda, but no, I just don't want people insulting people on my page. That's not the vibes that I want. Karibu muue na mwiko. Yawa, you guys, I'm 5'2". Mimi naweza chapa hata mtu. I'm 5'2". Yeah? Ati ulipost picha. No comments. Nilipost picha ya nani wapi? Ulipasua gari. Ah. Hizo ni stories za 19 Obonglo. Sorry, sorry nyumbani. I'm 5'2", you guys, and I don't condone violence. So please.
I don't condone violence. I'm 5'2". Siwezi chapa mtu na mwiko. Sawa. You are as crazy as me. Who's that saying? Just Winnie. Alisema unataka kumuua. Guys, some things you can say when you're mad, but I didn't say that. Omosh aliniwekelea mambo. Omosh wa driver wa Cindy aliniwekelea mambo. You know such things you can say and then something happens to someone and then wanasema we ndo uliandika hiyo message, so you did it. Because utaumia. Omondi anasema ulimcall. Please. I hate phone calls. I don't do that. I only take business calls. Huh? Ati. Mbona unapiga simu saa 6 ya usiku? Mbona unapiga simu with my mom? Guys, let me tell you, half of what was said about me are lies. For real. I'm always asleep by 12, by midnight. So, my mom is a mature woman. She can't call me past that time. So please. Tulikuwa tunataka namba ya tokens. Namba ya tokens inakuanga imeandikwa kwa, unaona hiyo kitu iko kwa ukuta hapo. Usipigie mtu saa 8 ya usiku ukiitisha namba ya tokens. Iko hapo kwa ukuta. Ha? Uliiba flag ya India. Hey, aki mnanimaliza. Dustbin ya jikoni. Ah, hiyo ingetoshea kwa suitcase. You guys are finishing me. It's 2 months. Gosh, no, I don't want to read that. It's kama it's been so long. Jesse Chela, I'm good. Thank you, babes. I'm really good. Mama Novi, Mama Nova, it's not Nova, it's Novi. I'm just correcting. Novi ameamka. Wanauliza kama kichwa inafanana. Guys, my baby is very pretty. Nikimleta hapa. Mtampea brand deal. That girl? Very beautiful. Can we be friends? Okay. She's very beautiful. Like, she's 10 out of 10.
Novi ameamuka. Novi.
Podium ni chafu. Oh, I'll tell my house girl to go back and do her job. Eh? Eh. I see, how did you manage na hii eloquence? Let me tell you guys, don't ever look down on anyone. You don't know what happened. As long as someone is hardworking, because let me tell you'll find someone mwenye amemaliza campus na hataki kufanya kazi, mtalala njaa. So please don't ever look down on someone. Yeah, ati someone doesn't know how to speak English. English haitapeleka mtu mahali. Yeah? People can speak English out here and they don't have anything. So don't look down on anyone. Who is the dad? You know the dad girl. Come on, you're looking for me. Novi is 11 months. She's turning 1 year on 8th of August. Yeah, I'm planning a small family celebration. Ulitoa pesa kwa ATM? We ungetoa? Eh? Oh, Tefi. Ungetoa? Tefi, ungetoa? Eh? Yeah, so please don't come here insulting anyone just because they don't know how to speak how you expect them to speak, okay? It's not good. Don't look down on anyone. But you see, eventually it doesn't work out, juu mko level different. Well, yeah, looking at it from that perspective, there's some people who actually work out wenye wamesoma na wenye hawajasoma. It just depends with the dynamics. Mnaona?
It depends with how you mumekubaliana, kama mnaelewana. Also, emotional intelligence is very important. So, rudi tu kwako. Forgive him. Mwambieni anitumie Range Rover. Sinaona Kenyan Prince ana nini? Anapeana Range Rover. Also, I'm looking for a legit wig seller in Nairobi. Wow. Kukoniwa nayo. I'm looking for a wig, a legit wig seller. Please contact me. Amesema uchane wig. Nani? Nani huyo anasema nichane wig? Eh? Hey, design. Please, don't insult me. Trisha Kali, amesema nichane wig. Hebu mwambie afande hapa niambie. Trisha sells. Oh, Trisha, I'm sorry. Trisha, okay, I'll contact Trisha. Up Malisafi. No, he has his own platform. He's going to address the nation together with somebody today. So I don't know. You can ask him things over there. I don't want this to be like a family gathering. Yeah. Seri, gas ilikuwa una refill wapi? Nitampatia namba ya mtu wangu wa gas. Ananiwekeanga discount. Iko wapi kifagio? Surely guys, kifagio ni so. Ati ngoza uliweka guy. Kibiriti. Nyinyi nayo mko na mambo. Mnanitafuta. Mnanitafuta. But anyway, thank you so much for coming to my live. This is my first time ever doing this. As you all know, my account was on private. I only recently decided to go public because I was being addressed and you know, magic shamwagika hayazoleki. So I could hide and hide, but eventually nitaadresiwa. So tunakula saa 7. Hata mi nakula saa 7. Iko wapi kikia wapi? Press there for once. You will not. Sijaelewa hiyo. Don't respond to your enemies. I'm not gonna respond to anyone actually, because kuna watu wananitafuta. Kuna watu wananitafuta na stories za uongo. Just so you know, I haven't contacted any particular TikToker concerning this issue, and anyone who comes out to say that I've contacted them, they're lying. The only person that I ever called was Githaiga, and it's because I had Githaiga's number, because he had called me first, mistakenly, okay? So please, yeah. Umeenda live kusema nini in short, madam? Kuambia mimi sitaki siets. Sitaki siets. Anyway, that's it. I'll go live some other time. Cindy alisema umepiga. Guys, I've been friends with Cindy since 2023. Since 2023, by the way. Yeah.
Sawa.
Ati nimeenda live kufanya nini? Cause sitaki siasa, nyinyi mnaniwekelea mambo huko nje kila wakati surely. Unafanana na chuku wewe. Come on now. Don't insult me. We want to see a lot. Njeri, nikupandishe upeane. Yeah, I'll come live when I've gathered myself properly. This was just an introduction. So thank you so much.
Kuja, kuja, kuja.
Nimependa kuinteract na nyinyi. Ati unaita nani babe? Nana anaita Malisafi babe. Guys, let people do what they want. By the way, I'm not gonna talk about her. If she gets adrenaline rush from doing what she's doing, then that's up to her. Unaona, I'm not gonna address her. I'm not gonna talk about her. Uongo. Was Nana your close friend? No, I don't know. I don't know Nana on a personal level. I've never met her.
Ambia watume lion.
Ulienda na house help, sikuenda naye. Her dad was sick. Her dad was sick. She had to go. Has Nana Has Nana always been in the picture? Well, you have to ask the man because he's the one that's friends with her. You have to ask him. I don't know. Mbona ulipost kwa account ya business? You know, sometimes you just have to show people that ukiwa umenyamaza imaanishi umenyeshewa. Si anasemanga hivyo? Paka iki, eh? Simba akinyeshewa msifikiri ni paka, eh? They keep on trying me. Kumbe ni mchokozi. Nilichokozwa kwanza, you guys. Nilichokozwa kwanza. Hey. I had to show them fire. Eh, walinichokoza. Lakini wanaume nitakuja kuwafunza kukuwa sharp girls, sawa? Nitakuja for real. Eh, I have some classes coming up. Walinichokoza by the way, you guys. Si nilikuwa nimetulia. The first time I was addressed, I was just quiet. Eh? Hebu ni bye, the kids are crying over here. I will come address something juicy tomorrow. Okay? Okay? My baby is crying. She's just woken up. I have to feed her. But tomorrow I will see you. Bye. Thank you. How do you end live?
Simu entertain.
Mwambie mimi siwezi insultiwa na maskini.
Umesikia? Haizi insultiwa na maskini. Rose.
Ni disconnect ama?
Si mimi, I guess my network ni mbaya.
So, mwambie mimi sina mimi I asked this woman nikwambia unapigania na mimi nini? Even I don't know her. We don't even follow each other.
Malisafi, si we nimetukana. Kuna watu hapo wanashinda wakiniingililia. Unaniita malaya, nishaikupea wewe? Eh? Nishaikupea?
Mimi nimekutusi malaya?
Umeniita malaya, umeniambia you go through my video, so what? Mi umesikia nikikutusi?
Na, me I'm not ready for this.
Wewe, ona huyu mwanaume. Ama bimore chinyumechi, wacha niende. Nana, ebu
Shuka.
Wacha niende. Takataka ni mamako.
Pilau. Hii pilau utakula. Hii pilau.
I feel disrespect for that. But then mimi sina issue na woman mwanamke. In fact, I can't even reason with her. I can't even try to do that. Mbona mnamwap? And I'm here. Why are you entertaining this bullshit?
Entertain anything.
No. Me, I don't like it, by the way. Usaiona nikiargue na machokora? No, usione, me, I don't like that, by the way. Don't do that. Nimekuja kuuliza na nitusiaga nini? And then you unamwap. Huyu chokora alizalishwa huko. Mtu ako na 20 years na amezalishwa watoto wawili. So she's not happy with her life. Mimi nilikuzalisha. Miss, walai, I don't want to disrespect her. Nisapewa information yake hapa kwa DM yangu.
Pole babe.
Do you know there's a lot of people that are not happy on their life? Mi wacha nikwambie, mimi unanitusi, unatusi mtu amekaa Karen. Unatusi mtu amepark TX sahi kwa parking lot. Umoja mimi nataka. Eh? Surely, umejua the things that make sense. Mimi Ulizalishwa kuwa na 10 years bwana. Wewe, sisi tulijipanga. Mimi sasa ndio tuko na mtoto mmoja. Eh? Unacheza na mtoto wake alizaliwa Nairobi Hospital. So wewe yako umezaa sijui Mathare sijui wapi kama Nyamrerwa. Mimi sitaki kukubully. Mimi nilikupea watoto.
Ah, wewe na makofi na mavigelegele.
Someone, imagine someone at that age amezaa watoto wawili. Si depressed with her life. Amekuja kunichokoza. You are full of shit. Na guys, team Malisafi Goons, leo tunapost huyu mwanamke amekufa. Chukueni picha yake, alafu muandikie safiri salama, salamu Maulana. Yeah. Wacha tuanze kumbully sasa. Wacha tupe hiyo cloud. So anyway, nani Nana? I have no problem with that woman for that. For sure, Mas. I have no problem with that woman. Even I don't know her. It's like she's not happy with her life. Umeona? For sure. So why are you insulting? By the way, I saw, nimeona video yake. Don't make me be mad. And then why, mbona wewe unampandisha? Usaona nikiargue unambachokora. So what's wrong with, wacha nikwambie, even if you are dating, what's wrong with you, shida iko wapi? Shida yako ni iko wapi? Are you relative anymore with this woman? Why is mbona ni insult? Au amenijua juzi, aki mimi nitambully vibaya sana. Hiyo kila nataka ata deactivate account. Guys, mu advise huyu mwanamke. Na mbuja mimi nitakuchunguza mpaka kwenu. What do you want from me? Nikamuuliza. Nani, nataka mchukue picha yake mpost amekufa. Hiyo ndio the first step. Mpost amekufa au muandikie rest in peace. So magoons wangu. Yeah, hiyo ndio ya kwanza. Alafu sijapenda. Why mbona unampandisha? And you know very well mimi sina time ya kureason na with the woman.
Sasa pole guy.
No, it doesn't work like that. Why do you have to do that? Si aliamua kunibully. Wacha tubuliane sasa. Wacha tubuliane. Mimi that woman, imagine at the age hajafika 30 ako na watoto wawili. So she's not happy with her life. Me, I have only one kid. Mbona anakuja kunibully for sure? Na mimi simjui. Mimi nilimzalisha mapema.
I cool down, Malisafi.
Wacha nikuambie, Sophie.
In-law.
Ah, wachana story ya in-law. Wewe Sophie, ngoja nikwambie kitu. Wewe umenijua for how long?
For so long.
Have I come here to insult you? Hujai kuja hapa kuni insult? Why this woman insulting me everywhere?
In-law, cool down. Okay.
The problem of this woman, she's not happy with her life. Nimemchunguza, nimemwangalia.
Sasa si amesikia.
Amekaa sijui wapi Mathare huko, amekuja kunijite nini, mtu amekaa Karen, umbwa hii. Mimi naweza kutusi, mimi naweza nili disrespect. Naweza mdisrespect vibaya sana. First of all, nikianza kuchukua picha yake nimpost, nikimseme mnataka kujua huyu mwanamke anatoka wapi nini. I will get a full of information yake. Hiyo Cloud I can give her.
Full information, yes.
So Sophie, mimi mtu nakwanga na heshima by the way for sure.
Kabisa, mimi nimekujua for 4 years.
But it's like Ananipitia by the way, ananipita and we gonna go to draw.
Lakini si ilikuwa game.
Naweza mkujia for sure.
Si ni game ya TikTok.
Anijui. Au anijui mimi next year nakuwa mheshimiwa. Do you guys know?
Wow.
Mheshimiwa wa Mathare.
Amujui next year mimi ni mheshimiwa, nitafungiwa milango na security.
Mheshimiwa wa Mathare, wa Mathare. Mathare North. Na wajui.
Goons. Mimi ni goons. Wewe wacha nikwambie, madam, nimeshindwa watu wengi sana kwa hii app. Please, kuja kwangu kuja pole pole. Mimi sikukusalisha watoto wawili nikuache. Fix your life.
Please. Go fix your shit.
Baje hizo.
Ya, alafu wewe pia unampandisha ati ni reason na huyu mwanamke swali.
Sija.
Wacha nikwambie, mtu anakula pesa yangu kwangu nakula 40,000 per month at my place. Akuje nimpee kazi. Sio kubrag.
Kazi.
No, sio kubrag, but it's true.
Ukweli. Hata mimi najua, si kubrag, ni ukweli, mimi nakuunga mkono.
Sio kubrag, but kuja kunidharau kazi hata kujudge with what I'm doing on social media, you are full of shit.
Full of shit.
Ne, sahii nitampea hii attention nataka nitamtukana. Kwanza wewe magunzo ya Malisafi. Endeni kwa page yake, screenshot yake mseme amekufa. Andika na hiyo safiri salama, msalimu Maulana. Wacha tuanze na hiyo. Nitampea hiyo cloud, nitamcelebisha sahii. Alafu go to your page if you know where it is coming from, alizana nani, ako na watoto wangapi, anaishi wapi. Give me that information. Namba yangu iko kwa bio. Tuanze kubuliana sasa. Mimi nimeshinda watu wengi kwa hii app, unakuja kuniambia unafikiri za nibuli, nimekuheshimu hapa hujui. Ah, ameniboy, hebu cheze. Guys, hebu gift Nana. Ah, mimi ameniboy by the way for sure.
Usiboeke, si ni game ya TikTok.
We Sophie.
Unajua game zenye tunachezanga tukichambana tukitusiana, ni game ya TikTok.
Nilimwambia hivi, I told her, nilimwambia mkichambana na Ana please mchambane kivyenu. Tafadhali, stop mention my name.
Lakini mi nitakusamba kidogo.
Yeah, si ati unachamba how was it? Oji, hebu tuma Lion hapa.
Mi siwezi samba ati how was it like?
So, usinichambune.
Niko na Mimi nitakusamba kidogo.
Hapana, she's becoming personal, umeona? And when I go to wacha na nikimuona she's full of shit, takataka hata sijui hata there's reason nayo.
Nani atakutext?
That woman is takataka. Hata nimuona sura ni kama sijui makenda ya umbwa. Sasa huyu ni sura yako, wacha nitoe sura yake umuone. Ule ni mtu kama Just Filter amejaza hivyo. Mimi sikumsaliza watoto mapema. Fix your life. Alafu nataka kureason na yeye.
Kunywa maji. Hebu kunywa maji.
Bwana wewe Sophie, bwana wewe sinaga issue na wewe. Bwana sina issue na huyu Mas.
Hebu kunywa maji. Si unajua si tunajuana.
No, she's becoming personal with my she's becoming personal on my neck, but we gonna fight.
Hebu kunywa maji.
Mimi hata naweza nini wewe mwanamke.
Lakini mi bado mi nitakukanyaga. Acha nicheze na huyo bibi yako.
Yeah, wewe mbona wewe hata wewe unanikanyaga, mbona sina issue na wewe?
Mi nitakukanyaga.
Ati nilala na Nana kwa mahindi. Kwani hatukuwa na nyumba? By the way, Sophie mimi sijapenda. Alafu nimekuja kumuuliza tunashindana nini ameanza na matusi. Mimi sinaga matusi. I don't know how to change what to do, man. Mimi nakuchunguza unatoka wapi na kuanika. Sasa najuaje umezaa watoto wawili?
Podium.
Si nimetestiwa hapa ulizaa watoto wawili.
Podium.
Ya, nimetestiwa hapa sahi sahi kuna watoto wawili aliachwa na the first husband.
Acha hizo, acha hizo, acha
Nimetestiwa hapa amezaa watoto wawili aliwacha the first husband.
Sasa wewe unaamini watu wa TikTok?
Kwani hana watoto wawili? Hakuna hawa hana. Ulizaa at the age of 12. So unatuwekea depression hapa. Sitaki kuheshimu nani, sitaki kudisrespect nani, wacha nimwache. Then wacha aendelee hivyo. Nitastuka, nitamletea hapa Sangai na mimi.
Hebu kunywa maji. Kuna juice?
Mbona we na Sophie na Mas muwanga swa nini hatunaga issue na nyinyi. Na mkicharasa na mnanicharasa pia.
Hebu kunywa ka juice. Juice. Kuna ka juice hapo kando. Ka juice. Kunywa ka juice.
Ajui anacharasa mtu ako na title president. Title haikujagi hivyo vile unafikiria.
MP Mathare North.
Hebu ningoje ya pili.
I'm the chairman. Si unaona nikiitwa Mataka chairman. Ya tatu. Next year I'm the MCA. Mgumuine Lang'ata constituency I will be.
Eh, Lang'ata tunasimama na hiyo kitu.
Saa hii ukifika Lang'ata utaona my MCA Malisafi nini, utaona hizo mabano.
Na mimi ndo nitakuwa driver.
So ajue mtu anacharasa ni nani. Ya tatu naona naweza employ na ni change maisha yake.
Tumwemploy wapi? Kwa salon ama
Naweza employ ni change maisha yake for sure.
Salon? Unajua nilisikia uko na salon mingi.
Yeah, huyo unaweza employ kama receptionist yangu by the way. Ama clean, hata sio receptionist, receptionist nimepea cheo cleaner because standard yake ni kukuwa cleaner kwangu. Na nani usiache, I don't know why you are entertaining that woman by the way, for sure. I don't like it.
Ah, msamee, si ni game ya TikTok. Si pia mimi nakuchamba. Si pia mimi nikichamba huyu nakuweka ndani.
Mimi weza niweka ndani wewe.
Mimi nakuweka ndani kwa matusi nikichamba huyu.
Ai, mimi ask people, ask nani nana Sophie, Sophie, ask questions.
Namcharaza na wewe.
Ask question before ati wewe uniweke ndani.
Question. Questions. Acha nikuulize, si mimi nimekujua kwa
Kwana kina Dana Rose walishindwa kuniweka ndani, wewe unaweza niweka?
Hey, question. Question number one. Question man. Nani acha kucheka?
So anacharaza na guys magoons.
Nana,
Swali gani?
Kuna huyu msichana sijui picha yake siwezi weka hapa. Nataka tuende tu post. Nitaweka kwa podium tu leo. In case you know any information about her, please just let me know.
I don't think alikuwa hivyo serious. Maybe
Yeah, number two, nitaweka picha yake. Any picha yake umejua. Guys, let me tell you. Any picha yake mzee, anashinda kunibully. Alinitusi, ukitusiana na Nana, si untusiana na Nana. Why you involving me? Aya, so wacha tumpe hiyo cloud.
Mi lazima nikuinvolve.
So I will post her picture on my page in case you know any issue about her, please give me full information. Sahi for now tumefika, akuna watoto wawili aliwacha na the first husband. Yeah. So I will Umejua wacha niko ajui mimi naweza mharibia vitu mingi sana hata magifters wana by the way for sure.
Mali safi. Prezo, niko na swali. Mbona watu wanauliza hapa chini kwa comment section at how was it? Na hiyo question imerudiwa sana.
How was it wapi?
Mi sijui ni nini wanauliza how was it, how was it? Ni nini wakiuliza how was
How was it in my how was it is my nini? Kwani hujui?
It is your business with Nana. How you enjoyed?
How was it? How was it?
Tell them that you enjoyed.
No.
Tell them that you enjoyed, Malisafi.
How was it is like my logo. How was it? Kila mahali niko watu wanaulizaka hivyo because maybe nilileta hiyo story ya how was it. Umeona? Yeah, so wewe uelewi mambo ya how was. How was it? Full of shit.
Nilikuwa na shangaa wanasema ati how was it, hawajui.
What's happened?
Madam Petit ni watamu.
Inaitwa, that's my language. How was it is my language.
Hebu ambie Madam Petit ni watamu.
Guys, leo nimekuja kwa hii guest.
Madam Petit ni watamu.
Nimekuja kwa hii guest because there's a woman here anani abuse kila wakati kila wakati. Sijui tunashindana nini hata simjui. That's the reason nimejileta hapa. Na wacha nikwambie. Mimi naweza kubully mpaka unipeleke polisi. For sure, I want to promise you 100%. You don't know me. Unijui. I don't want to brag a lot of stuff. Watu wamenijua in person, don't do that shit on me. Tafadhali. So nani, tuwe na heshima Rose. Heshima tu mkichara sana na please just do you. Don't involve me because I'm someone very, mimi ni goons mbaya sana.
Umesikia?
Yeah, so tafadhali mkichara sana na Rose please. Sophie.
Lakini mimi si unajua mimi
Mbona sina shida na Master, sina shida na Sophie wananichara sanga.
Mimi nitakucharaza.
Why she's coming personal? Akistaki kuongea vulgar language hapa. Tafadhali. Mmoja mimi niko na vulgar language by the way, alafu mwanza kunijudge. I don't like it. Mungu. Kuvuta bangi. Bangi unavuta jioni. Eva unavuta badi mchana. Ati wewe uko na gozi ya kuniaddress. Your mom is struggling in the home. You can't even send to your mom even 50 bob. Mama yako ni mgonjwa crying for Panadol.
Can you start feeding your mom before kuja uaddress watu kama sisi? We're taking good care of our family, even our sister. Hata watoto wa kesho utaona watoto wa sister yangu hapa because wamefunga shule. Charity begins at home, sio kutoma wanawake. Ulienda Kisumu, unalala na Popular room moja, wewe Evans, room moja. Alafu ulilala na Popular room moja. Alafu kuja kuniambia wewe nini? What can you tell me? Unanifungulia wewe, tutaenda bamba to bamba. Wewe Evans, na sijaingia kwa Baba Mona. Sijaingia kwa Baba Mona. Vile ulali usiku lazima uvute bangi ndio ulale, unaona masatani usiku. Wageni na kutembelea Reference Center. Kwa nini unavuta bangi na kitamba huko unavuta bangi? Juu unaona wageni unakutembelea usiku ukilala. Takataka hii. First of all, go buy your mom Panadol. Don't come here tell me shit. Unapata confused women everywhere. Unadinya. Alafu you can't tell me shit where Evans. Huyu nani ananipiga? Hello. Wacha nikwambie. Number one, ati nilikuwa nanuka. Nilipiga perfume ya 3000. Mimi nilikuwa naoga kila siku. Evans alikuwa ananuka kuma ya Popular. Evans, wewe ulikuwa unanuka kuma. Juu hujaoga. Hello. Hello. Yes.
Mambo Malisafi.
Poa.
Aki Malisafi, si unilipia yako simu.
Nikulipiage simu ya kutomba.
Ah?
Eh? Supigie huo boyfriend yako unampigia na simu, kuja kunipigia nikulipie simu. Eh? Kama nilikulipia watu watatu jana, sio kila siku. Nililipia watu watatu, kama nililipia watu watano jana, sio kila siku. Kwani naokota pesa? Wacha nikwambie. Cindy came here crying because of Evans don't take care of her mom. Na Evans, uko na uwezo kusaidia mamako. Si hata huna uwezo. Uko na uwezo for help your mom. Your mom is your responsibility. Usianze kusema hata your mom is not your responsibility. Ram is, if kama uko na uwezo kusaidia watu kwenu, your mom will be your, no matter what, she will still your mom. Usikuja hapa kutafuta sympathy. Oh, my mom is not my responsibility, blah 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 blah. You have a responsibility and you kuna uwezo ku do it. Evans, msidanganywe na Evans. Alafu kuja kuaddress watu kama sisi takataka hii. Evans, your mom is your responsibility. Kama uko na uwezo ya kufanya hivyo. Because uko na uwezo. Kazi yako kutembea na wanawake unakunuka kuma. Hello. Yes. Hi.
Mbona umejam?
Ah, we peleka nyinga yako huko.
Wait, wait, let me tell you something.
Eh.
How much money do you want basi wache kuaddress yana, please?
Ati?
Unataka pesa ngapi wache kuaddress watu?
Kwa address nani?
Kujam. Huh?
Can you do for me a favor, please?
Yes, please.
Give me a minute nikublock tafadhali.
No, wait, Malisafi, let me tell you.
No, do for me a favor. Just a minute, let me block you. So Evans, nitakukanyaga hii wiki. Nataka ukinijibu na kukanyaga, ukinijibu na kukanyaga. You kuna responsibility ya kusaidia mamako. Help your mom first. Your mom is struggling in the home. Wacha kubrag yenye haina maana, kubrag life at center. Wacha kubrag. Mimi saa hii hata nikienda kwa bank can give me loan au wanipe gari kama tano. Stop bragging yenye haina maana, Evans. Take good care of your mom before you come to address people like me.
Hello. Hello.
Hello, Malisafi.
Yes.
Sasa Mi nataka tu usiache shemeji wetu.
Poa. Ah, mambo ya shemeji imeisha na charasa Evans.
Oh, shemeji wetu ana
Piga simu kama uko na issue ya Evans. Kama uko na story ya Evans piga simu. Guys, nakumbuka kuna wakati 3 years ago Evans walikuwa na children home wanakuwa na support watoto. Evans walienda kudinya wanawake kufaa kwa swimming pool na pesa ya watu, watoto wakakula. Hiyo ndio laana inamfuata mpaka naita ku add. Hello. Ongea kwa sauti wewe.
Oh, aya, wacha nikwambie.
Eh.
Evans
Eh.
alikuwa anadinya mtoto
Alikuwa anafanya nini? Evans alikuwa anafanya nini?
Alidinya. Evans alidinya mtolesha.
Eh. Alitolesa huu msichana mimba. Uko na evidence? Mtumie evidence.
Acha na kutumia evidence ya mtoto vile alikuwa analia mimba na hivi.
Alitoa mimba ya huu msichana.
Eh,
Huu msichana alikuwa anaitwa aje?
Ati
Huyu msichana alikuwa anaitwa aje alitoa mimba?
Esther muulize.
Msichana alikuwa anaitwa Esther.
Mm.
Alimtomba akampea mimba akamtoa mimba.
Akamtoa mimba.
Hebu nitumie evidence.
Na kutumia evidence Malisafi na usiniandike.
Ah, mimi siandikagi watu wananipea chai.
Alafu nakutumia pia picha ya huyu msichana.
Oh.
Alafu acha nimwambie nitumie chats mpaka za Banji akimwambia atoe.
Hebu hebu nitumie chat za Banji.
Lazima ajue juu hakuwa anataka kina nani wajue.
Si amewekwa na mama, alijua mama atajua.
Eh, na mama wake wa Amerika.
Aya, amewekwa. Hebu nitumie.
Acha na kutumia sasa Safi.
Aya, asante. Aya, nani ako na msene nyingine tena ya Evans? Leo utatupumui. Guys, moja lete charger.
Udress masuti kama sahii nikae hapa na mama nguo zimenishikashika. The jersey is very comfortable, guys. I feel so free, fresh air. And kununua jezi kama hii, to be honest, kwangu is it a problem? Si shida. Niko na jezi zimefanana 'cause I love Kenya. So napendanga nikiona anything with the Kenyan logo na Kenyan flag, I love. So naweza nunua two three times. Even my cleaner ananiulizanga aje, sisi zimefanana, namwambia that's what I like. Anaosha nikivaa, anaosha nikivaa. I love that.
Karis, uambie zinakuanga very expensive.
They don't know. Look at this.
They are not cheap.
This is not even like printed. This hii imeshonwa, guys. Sijui vile naweza waonyesha. Hii imeshonwa, guys. Hii si print. Hii sijui naweza explain aje. This one is different from yenye iko printed. Imewekwa tu print. So I feel comfortable, but kuna time Okambo nikikuwa na corporate meeting, of course kuna mahali you dress maybe according to the room. But hapo siwezi enda niwaonyesha ati, "Oh guys, now I'm in the corporate meeting," au watu they will sue me. I will never do that.
Sasa sijui wanataka uvae suti ukikuja TikTok.
I don't know what they want. I'm just relaxed at my couch. It's a lounge. As you see, niko hapa kwa lounge. So nina enjoy. Si lazima guys ati mtu avae suti ndo ati mshangae sijui nini nini. No. We have seen money, we have touched money. Ukipatia maskini pesa sahii, what will they do, Okambo, the first day? Watakimbia wanunue TV kubwa waweke kwa wall. Kama pesa ni enough, the first thing they will buy is a car. But an investor atakimbia ajiulize aje, how do I multiply this money? We think different, guys. You can never understand the matrix.
Please understand the matrix. Unaona watu wa TikTok wengine wakipewa tu pesa tudogo wanaanza kuwika wika tu, "Oh, I'm rich, sijui nini nini, I bought a car." For us a car is nothing. Tumedrive magari zote, Porsche, nini nini, mpaka Ferrari. It doesn't add value to our lives. When you are given 1 million, think, how do I multiply this money? Si ati unakimbia unanunua TV, unanunua sijui nini, vitu za ujinga ujinga. Me, I'm used to money, so it doesn't matter. Mimi, let me tell you something, Ocampo and Kate. Sasa Senje, si uliniwacha, umeona vile mapenzi imenitesa mpaka sahii, wewe ndio umecause these problems. Senje, panda juu, you apologize immediately. Senje, ungenipenda from the beginning, singeteseka mpaka sahii. Senje, nimehangaika hii TikTok. Mapenzi imenipeleka mpaka niko Kenya sasa, ninapenda mwenye ako Kenya, sijui kama ananipenda, but I think she does. Senje, if you could have loved me from the beginning, we wouldn't be here. Okay, back to the topic. Ocampo and Kate. The thing is, ukishashika pesa, it means nothing. Ama nikiletea Lamborghini hapa nje, it's just a means of transport. In fact, mi saa zingine usikia ninunue hizi pikipiki za riders, ninaenda nao 'cause hapo una traffic issues. Like for me, I need to get from point A to B. But 'cause niko na slay queen, siwezi mweka kwa pikipiki. So hapo ndo ninakwama juu sitaki akuwe na baridi. The thing is, us tumeona magari, guys, for those who live in Europe, you know a car is not a must. Car ni kitu ya, sijui, like it's just a car, you know? Of course, lazima ukuwe na gari moja, saa zingine unapeleka mpoa wako out, you enjoy. But kwetu sio kitu ya maana sana, si achievement. Ukipewa 1 million, usikimbie kununua TV. Ask yourself, how do I multiply this 1 million to 5 million? Simple. Investors, sometimes you go to a boardroom, unapata investors amevaa ka t-shirt kamechakaa mpaka hata kajaoshwa, but that person has like 40 million. They can buy t-shirts as much as they want. So hii low mentality mko nayo, you don't belong on my live. I attract people who know exactly the matrix, wame understand the matrix. Mtu akivaa shirt kama hii na avaa ingine same, si ati amerudia same. Mtu unanunua hata tatu. Like I love this Kenyan logo so much. Na hii si ati imebandikwa. This is an original. Imeshonelewa. And this is the flag. This one. Pia hii si ati imebandikwa. So, kutoka leo, just take details. They look the same, but they don't look the same. Look at the position. The next time you address me. Musi address millionaire, guys. Ask me how to get millions. Musini address ati vaa nguo ingine. Ask me, how do you do it, Okari? Then niwaambie. Muliona Mark Zuckerberg wa Facebook, of course, I'm not in his class. I'm too way behind. The whole time he was in Kenya, si alikuwa na t-shirt ya white na jeans? So mlikuwa mnafikiria kila siku amevaa the same t-shirt? Ama t-shirt, ama inaitwa shirt. T-shirt ni gani na shirt ni gani? Nani? What's the difference? Okay. Okay, good. Rich people don't care about clothes. Ati bora ni safi. Keti, kuja baby nikuone, ninaona tu mapua. Exactly. Like, you love your country, you're proud of it. Now people will think you have the same. Maybe you have like three of them looking the same and you're proud of it. Keti, siongee. Kwa picha huwezi ongea. Na vile ni mdaku.
Nataka niongee nini? Umenifanya mpaka nimeenda kuvaa. Hebu niweke kwa big camera hapo. Nimeenda kuvaa ndio tufanane sasa niko hapa. Mpaka hebu nione.
Lakini wewe ni mrembo, si urudi Kenya?
We risk.
Sirudi Kenya mimi. Wacha nikae hapa.
Kwa nini?
Mi natengeneza magari, tunatengenezanga technology. Si ndio tuko. Na tunawaonga mpaka vitu za Kenya.
Uli, Kate, hii sign ni ya gari gani?
Ndio hiyo hiyo ni ya nini? Hiyo ni ya kwetu hiyo. Nitakuja kukutolea gari, nitakutumia gari huko Kenya utoe gari.
Nataka kununulia bibi yangu gari sasa. This one.
Hello guys, how are you?
Ona, nambaia this one.
Kwaherini. Wewe nimejizima, sitaki ujinga hapa. Hawa watu wako wanakuanga na ujinga.
Ah, ah, kaka Kate, unaona vile tuna match red red. Lakini Kate unanipenda, si ndio?
Ah,
Kate, watu wamesema
wewe ni rafiki yangu, wewe ni best yangu.
watu wamesema you are beautiful.
Hello, thank you, thank you so much. Thank you. Thank you guys. Nawapenda watu wa true.
Lakini Kate unakuanga na dry humor.
Watu wa true, true, true. Ah, ni watu wangu wa true, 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 true. I love them by the way. They are very good people.
Kate, can you be my second wife?
Hadi kitu na flash. Nakwambia mimi nakuanga shy kwa kamera.
Hebu rudi kwa kamera basi tukuone.
Wewe. Mimi naweza kuongea ujinga nikiwa kama nimejifunika, lakini nikiwa kwa kamera mimi siwezi nikaongea mbele ya watu.
Hebu rudi tukuone basi.
Mimi sipendangi ujinga. No.
Starboy, thank you. Kate, rudi kidogo. Rudi basi nipike Indomie na wewe nikule, nasikia njaa. Nataka kupika Indomie, hebu nipatie recipe juu imetoka hiyo recipe imetoka huko kwenu.
Si uko nayo na imewekwa hapo ndani kwa hiyo recipe, siko ndani kwa hiyo nini, hiyo Indomie.
Hawaandiki Kate, wanatutumia tu Indomie.
No, here we eat flesh from the beginning.
Okay, si nikalishe basi nijipikie tukule basi.
Ya kwetu inakuanga ni imetayarishwa, tunatengenezanga yote inakatakatwa. Don't ask. Aki niache.
Tu,
Mimi sipendagi kuongea kwa kamera.
okay, Kate basi si nikalishe tukule, nipike Indomie nikule.
Sawa, lazima kamera, lazima kamera.
Sijakula kutoka asubuhi.
Mimi siongeagi na watu.
Ah, ah, kuja tupike.
Yeah, lakini sio hapa.
Si ninapika hapa kwa kitchen. It takes only few minutes.
Nawapenda guys. I love you guys. Wewe mi sitaki stori za watu bibi. Wewe hebu mniache bibi, sinanga maneno. Mnaniona mimi?
Moon Lady, I love Indomie.
Mnaniona?
Justin, niwekee maji ichemke hapo. Si Indomie imebaki yenye naweza tengeneza. Okay. Kuna pilipili?
Thank you so much. For those who are saying I'm beautiful, thank you so much.
Keti, sasa hiyo sura yako yote utauzia Japan.
I love you guys.
Ona,
Mimi nakuwanga na kiherehere hivyo, naongeanga sana mbele ya watu, lakini sijui kuongea sana nikiwa kwa kamera, kwa sababu inaongeanga vitu nyingi sana za kusema ukweli, kama naongea kama siko kwa kamera, lakini nikiwa kwa kamera nashindangwa kuongea.
kuna kamoja hata kadogo pilipili.
Nawapenda. I love you guys. Bye.
Kate, ngoja nikuulize before uende.
Niulize na kusikia.
Hiyo mwili yote nzuri una waste in Japan.
Usiniletee ujinga wewe. We, mi nakuanga mtu mpole hata ukiniona kwa mchana. Ukiniona mchana nikitembea kwa barabara hata siongeangi na watu.
Kate, you're very pretty.
Mrs. True. Mimi ni true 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 true. Kwanza mi nakuanga watu wa true true nikisema true true hapo chini. Mi sipendangi maneno nyingi. Na watu wa true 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 ni watu wangu.
Okay, Kate, Kate, nipatie hebu nipatie basi nini recipe ya kupika Indomie.
Those are my people. Indomie hakunanga kitu ya kupika kwa sababu unajua Indomie yenu inakuanga ni kitu imetengenezwa tayari iko ndani. We, ya kwetu inakuanga ni fresh, wanga tunasiaga ngano.
Okay.
Ngano wanga inasiangwa halafu inakatakatwa tunakula inaitangwa rame.
Okay, sasa acha basi nijitengeneze. Napenda Indomie sana.
Mtoto kwa FB.
That's the only thing I can eat.
Watu wameniona wale walikuwa wananionanga nikienda kwa FB nikiwa live. We, siku hizi mimi siendangi huko live ni yeah. Live ni by the way FB, Facebook nilikuwa naendanga live every morning nikienda kazini, can you imagine?
Ah, kuna hizi. This is the best.
Every morning. It used to be around 7 a.m. Every morning. Siku hizi wanionangi. We, mambo za FB ziliishanga.
Kate,
Mrs. True.
hii lazima nivae gloves.
Va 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 va.
Hii ni kali.
Wow. Hata hiyo ni moto wa FB. Koma wewe. Yaani bado mnanikumbuka watu wa FB? We. Sasa yeye nasikujangi na kamera. Yaani uko na mguu. Mguu aje? Sasa nikatwa mguu tena jamani. We. Nasoma comments za huko juu. Jesus.
Kitu unaona?
Yeah. Make something and eat. Feel good. Enjoy yourself. Unapika nini?
Indomie.
Ah, good. Tengeneza kitu ukule. Tulu, me I love these people wa Tulu. Watu wa Tulu ni watu wangu. Na kesho tukutane kwa Kiki. Kiki, Chuti. Anaitango Chuti na nani na Diana.
Na ilitoka wapi?
You people, you have to follow Kiki. Kiki is my good friend. She's a, you know, I love her so much. Hakuangi na maneno nyingi. Hata akifanya hiyo analyzing, yeye anakuanga ni mtu mzuri, ananga maneno nyingi. Hakuna kufitina au nini. Kazi yetu ni kusikiza huko, tunakuanga tunasikiza, tunaongea. Tukutane kesho kwa oh, nimeanza kunini. Tukutane kesho kwa Kiki. Kiki, nyinyi wote. We love Kiki. Kiki, she's very neutral. Thank you very much. She's very good na haongeangi sana kwa sababu unajua kama ni kuanalyze, sio kuanalyze ati nashinda ukiongea ni kama unachukia huyo mtu. Unajua kuna wengine wako huko wanakuanga kwa live zao. Ah, wanacheza ka vitu kamoja one sentence wanaongea 10 minutes. It's so boring mpaka mtu anaenda anasemanga akimaliza kuongea nitarudi baadaye. Don't do that. Yeah, ah, hiyo ni boring nayo.
By the way, Kiki's platform is the best.
Ni kama unapigana na watu. Wacha kupigana na watu. Mi napendaga Kiki.
Yeah, it's the best.
Kiki anasikizanga, alafu watu wengine manini makierere kama mimi na akina Muli ndio tunamwambianga, alafu Muli tunamwambianga hebu simama hapo, simama hapo, tuseme hivi, tunacharaza tunyacharaza, alafu tunaenda na yeye anakuanga na roho safi mzuri. Hata wakati alikuwa huko kwa kina wa Misri alikuwa anaambiwangwa you have to participate all of you, usipofanya hivyo utoke hapa. Lakini siku hizi anajifungulia akaunti yake ya kamera yake, ye ndiye anakuanga ni analyzer, yeye mwenyewe ndiye anakuanga kutuletea hizo vitu. Come and support her guys. Support Kiki. Kiki is a very good nice person. Hajui hata kutukana watu you guys, kama hamjuangi, hajui hata mtu yote akija, hata kama ni nani.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.